Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nahitaji tujifunze kitu ambacho leo kitatusaidia kwenye safari ya kumtafuta Mungu, lakini pia kujua kusudi la Bwana Yesu na nini hasa alichofundisha ambacho tunapoweza kukizingatia tukakifanyia kazi tunaweza kupata matokeo yanayompendeza Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu. Kuna watu leo wanajifunza au wanafundisha mafundisho ambayo si mafundisho ya Mungu, yale anayoyahitaji watu wayajue, kwa hiyo hayataweza kuja kusaidia. Lakini ukizingatia kile ambacho Bwana Yesu ameelekeza, amefundisha, ametuongoza tukijue, tunaweza kushinda. Lakini tunapopuuza hatuwezi tukashinda. Soma Luka 6 kuanzia 37 mpaka 42. Nasoma kwa jina la Yesu. Anakwambia, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Maandiko yanaendelea kusema 38, anakwambia wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mstari wa 39 akasema, akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. 41 anasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? 42 Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti hiyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kutoa kile kibanzi kilicho katika jicho lako au la ndugu yako. Hii inatufundisha nini na Bwana Yesu alimaanisha nini? Watu wengi tunaishi maisha ya kuwahukumu watu wengine. Tunapokuwa tunaangalia watu wengine, tunahisi kama sisi ndio tuko sahihi, tunahisi kama wengine hawako sahihi. Sasa tunachohitaji ni kumruhusu Mungu, yeye anayehukumu au atakayebeba hukumu yote, aje kuhukumu. Kwa usimhukumu mtumishi yeyote, usihukumu mtu yeyote, usihukumu ndugu yako, japo kuchunguza, kuangalia, kujiridhisha kama roho inatoka kwa Mungu au haitoki kwa Mungu ni kitu kizuri. Lakini hata kama ukigundua roho haitoki kwa Mungu, basi usitumike kama chambo cha kutangaza vibaya na kushambulia. Unachohitaji ni kumwachia Mungu, lakini kwa kutenda mambo sawa kwako wewe na kwenye maisha yako unayozungukwa, ili uwe ni chachu na chambo. Kwa hiyo unapozingatia haya, mimi nakupa uhakika unaweza kufaulu na unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo jitahidi, usiwe ni mtu wa kuhukumu, usiwe ni mtu wa kulaumu. Jitahidi kuwa ni mtu unayeachilia, jitahidi kuwa ni mtu ambaye unajitoa kwa watu wengine, jitahidi kuwa ni mtu ambaye siku zote kwenye maisha yako kubali kufanya yale ambayo ungependa wewe ufanyiwe, lakini usiwatazame watu wengine kwamba ni wabaya na wakati na wewe pia unafanya ubaya. Unachohitaji ni kutafuta namna ya kutengeneza na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayeweza kuiona mbingu bila kuwa nao. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.